Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Tuliona viongozi wengi pale Mombasa wote wakiweza kushirikiana na kuungana pamoja wakienda kutetea ports zao zote za Mombasa ili ziweze kuremain katika utawala wa kaunti ya Mombasa, lakini si ile ya national. Ni jambo mzuri sana na ni jambo hata William Samoei Ruto, president wetu hapa nchini Kenya, ameweza kuangalia mambo kama Kajiado, anawarudishia National Park ili kila kaunti ikuwe na jambo la kujivunia, na ndiposa aliweza kuvutia wadau wengi sana wanaweza kuingia katika Kenya Kwanza kwa njia kama ile ya kuweza kuwarudishia rasilimali zao katika zile kaunti zao. Sasa Mombasa wameweza kushirikiana zaidi, na mmoja ambaye sasa nataka kumguza zaidi ni Hassan Joho, ambaye siwezi muita msaliti na siwezi muita kigeugeu, lakini alionekana akiwa na wale viongozi wote wa Kenya Kwanza wakiweza kuzungumzia zile ports za Mombasa, lakini hakukaa siku moja kabla tena hajaenda kukutana na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Sasa unashindwa, alikuwa anaongea vizuri pale, wameshirikiana na Kenya Kwanza, lakini aliweza kupatikana akiweza kufanya ile mkutano kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Ni kwa nini Raila Amolo Odinga akiona watu kama kina Jalango kwa mfano wameweza kugeuka kanuni za chama na kuweza kuingia katika Kenya Kwanza ama kwenda kumiti rais, wanaweza kubomiwa. Raila ni mtu ambaye anatupa mawazo zake, aliita wengine malaya, ni mtu ambaye ako na misimamo zake thabiti kulingana na jinsi ambayo ako, hatutamuingilia. So Joho aliona kwamba jambo ambalo linaweza kukuja maybe linaweza kuwa ni utata mkubwa sana, ambapo pale Raila anaweza enda kumuingilia, sasa umeanza kuingia Kenya Kwanza, umefanya hivi na hivi. Joho aliweza kukutana na Raila Amolo Odinga. Sasa hatujui nini walienda kuongelea. Sasa mimi all in all, tukiweza kutafsiri ni kwa nini akaenda akakutana na yeye, jambo la kwanza ni kumjulia hali, kwa sababu amepotea, yeye huwa hapatikani katika migomo yote, maandamano yote ambayo yamekuwa yakifanyika, hatuja kuwa tukiona Joho katika zile mbio za kukurukwangara, zile za kukimbishana kimbikimbi. Joho aliondoka kabisa. Joho alijiweka kando, mambo yake ni biashara, yeye ni kupost tu mambo ya Arsenal na mambo na kuenda Ulaya Ulaya hapa na pale, kuvaa saa ya 50, ilikuwa ni 50 million, si billion, 50 million. Yani maisha yake na familia yake amekuwa hiyo ndio kipao mbele na michezo, lakini mambo na siasa za Kenya ali remain neutral kabisa. So pale tu ni kumjulisha kwamba anajulisha tu Raila kwamba habari yako kwanza, na jambo la pili ni kuhusu mambo na ports, ya kwamba ni vizuri irudi katika kaunti ya Mombasa, mambo kama hiyo bla bla bla, na kujuliana tu hali ya hapa na pale. Lakini Joho anacheza mchezo ambao ni smart sana. Tunaona Abdul Swamad ambaye ni governor wa Mombasa aliweza kuingia through a support kubwa sana ya Joho, na usisahau yeye ni wa Azimio, lakini Mombasa hatukuona maandamano kama sehemu zile zingine zote. So I'm very sure Raila Amolo Odinga hafurahii sana na kaunti ya Mombasa. Kaunti ya Mombasa ni kaunti ambayo inataka maendeleo. Tuliona Abdul Swamad akiweza kukutana pia na rais, kwa si mkutano moja, mikutano mingi sana, na akizungumzia kuhusu maendeleo. So wao wako pale kwa sababu ya maendeleo. So jambo la pili ambalo ni muhimu sana, Joho kukutana na viongozi wote wa Kenya Kwanza kuzungumzia kuhusu ports za Mombasa. Msisahau ya kwamba familia ya Joho iko na tenda kubwa sana ya usafirishaji wa mizigo kutoka Mombasa kuenda Southern Sudan. Ni tenda kubwa sana ambayo iko na sehemu moja ya ports za Mombasa ambayo inamilikiwa na hiyo familia, na serikali yetu inajua, so kila kitu inajua, na hiyo ni biashara kubwa, ni tenda kubwa sana na ni ya kifamilia. So Joho lazima angekaa sana, angekaa chini kidogo, aangalia kwamba hapa ni mambo na familia, ni mabilioni za pesa zinacheza pale, mambo na usafirishaji wa vitu kwenda Sudan, na ni vitu vyote, yani ports, kitu yote ambayo unajua huanga inasafirishwa through ports.
Mambo na machakula, mambo na vitu, vyombo, vitu, kila kitu, hata mambo na kusafirisha vitu za vita, zote zinakujia through Mombasa, zinaenda Sudan. Sudan wana ports yote. Na imagine familia ya Joho ndio inashikilia kipao mbele katika ile tenda, so waezi enda kuingilia pale serikali because wanajua watanyamazishwa. Angalia mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta alijaribu kusupport maandamano, mnajua akaitwa yeye ndio ambaye ni sponsor mkubwa, aliweza kuangaishwa Rigathi Gachagua kusimamisha mambo na maziwa, maziwa zake ambazo zinaenda Uganda. Alianza kulia kidogo mambo na askari wakaweza kutolewa ati wanapelekwa kwa maandamano. Hivyo ndio Rigathi walisema hatuondoi security yenyu, lakini tunawachukua tuwapeleke pia wakapigane because tuko na short of mapolisi ambao wanaenda kupigana na mawe. Tukaona hiyo mambo ikaweza kunyamazisha kidogo because walitishiwa in one way or another. Hebu angalia mtu kama Matiang'i, baada ya kukuja na mambo ambayo hayakuwa yanaeleweka, mara anasema kwamba ati kuna watu walienda kumvamia, mambo kama hayo, uongo wa kutafuta sympathy, na venye alikuwa very strong, siku hizi ako wapi? Alinyamaza. Hakuna mtu ambaye anaweza cheza na serikali ambayo iko katika utawala ule. Watu huanga wanainuka, lakini unasikia wana megongo kwa kichwa because kuna njia moja wala nyingine wananufaikia pale. Na ndiposa hata William Samoei Ruto alikuja na yale mambo matatu ambayo sitayataja, lakini alikuja na yale mambo matatu nimesema sitataja kwa sababu very soon tulisikia ni kama ile tu ya Tori, ile ya Allah ilisemekana hakuna kuitumia, ni shenzi I think so, hakuna kuitumia. So pia yale mambo matatu sitaki kuyataja kwa wale ambao ni mabwenyenye ambao walikuwa nakataa kushirikiana na serikali na wako pale tu wamekaa, na wengine wanafund mpaka maandamano. So waliambiwa yale mambo matatu ni kwa sababu gani? Hauwezi kaa pale unadidimiza serikali na unapata tu rasmi, yani unapata pesa through the same same government. So in the same spirit lazima utulie. Joho venye alikuwa na maandamano, alikuwa na mpaka majirafu ziliendewa alikuwa na wanyama mpaka wa porini, hebu imagine, hizo picha ziko, mkitaka endeni mtafute, akiwa na majirafu ziliendewa. Haya, hiyo ni mambo na hiyo ports. Ingeendewa hiyo mambo ingekuwa imeshaisha. So Joho mimi siwezi muita ni msaliti na siwezi muita ni kigeugeu. Mimi naweza sema ni smartest politician ambaye anajua ni nini anafanya pale. Akina Jalango walienda wakaripuka na wakasema watasema pole, na wakuenda kuambia Raila Amolo Odinga ya kwamba mimi nimekutana na kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni president wetu pale State House, na ameniambia hivi na hivi, amenipatia 50 billion za maendeleo ya barabara, za maendeleo ya nyumba, mambo kama hayo. So Raila Amolo Odinga ni mtu wa kuenda kukutana na hao watu, anapenda sana. Tulisikianga wakati wa Sonko ambaye alikuwa ni gavana wa Nairobi, wakiweza kuzungumza na aliyekuwa ambaye bado ako women rep wa Nairobi, Esther Passaris, ya kwamba tukienda kukutana na Raila lazima ubebe milioni 2-3, vitu kama hizo. So ni mtu wa kusalimiwa, na through hiyo kusalimiwa hapo ndio wananufaika, because hiyo ndio njia moja ya kusponsor either maandamano na pia kusponsor upinzani. Upinzani unafaa kuwa nguvu. Upinzani wa nchi nyingi za majuu huwa unasponsiwa na government. Government inasponsor upinzani katika mambo na kiofisi, magari, yani wanakuwa na shadow government. Lakini Kenya hiyo jambo sasa ndio imeanza. Na William Samoei Ruto ameshaweka muhuri, amesema ya kwamba niko katika hiyo side ya kwamba upinzani upate ofisi yao, na kwanza ipate hiyo ofisi katika parliament. Hebu imagine katika parliament. Na pia huyo huko kwa parliament ukute mtu kama Raila Amolo Odinga atakuwa anakuja kuhutubia parliament yenyewe. Hebu imagine. So ni privilege nyingine kubwa sana kutoka leo katika wale watu ambao watakuwa katika upinzani. Yaani unaanguka, lakini ile cheo ambao umepatiwa iko juu sana. So kwangu meeting za Joho ni zake personal, kama ile video ambayo tulizungumzia juzi, ni kwa manufaa yao wenyewe.
Yani ako pale kutetea hizo ports, lazima ashikane na wale wengine, you either join them ama you lose everything. So ako pale tu, lakini yeye hayuko side ya Raila Amolo Odinga. Yeye ni mwili tu uko kwa Azimio, lakini akili na mafikra yote iko Kenya Kwanza. Yeye ni maendeleo, yeye ni mambo na familia, yeye apost mambo yote ya siasa, yeye ameshajiondoa kabisa. Na kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please comment, niambie ni wapi uliona Joho juzi kwa maandamano. Toa maoni yako, hayo tu ni maoni yangu. I wish you all the best. May God bless you so much. Mkuwe na wakati mzuri, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, nikuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis morgen. Ciao.